Baada ya Babalevo kushinda milioni 200 kunako michezo yake ya kamari kasino ambayo anaicheza, ameweza kufunguka ni kiasi gani ambacho aliweza kutumia kujisajili kwenye mchezo huo. Kwa maelezo ya Babalevo, anadai kwamba nilitumia milioni 47 kushinda milioni 200. Babalevo ameeleza mbinu alizotumia kushinda milioni 200. Lakini kwa upande wake Babalevo anaeleweka ni kwamba ni mtu ambaye alianza kubeti toka miaka 2000 na kitu huko, ambapo aliweza kuwa ni mkongwe kabisa wa kubeti, lakini safari hii ameweza kujishindia milioni 200 kwenye hiyo mchezo wa kubeti, ambapo wengi wameweza kushangaa na kiasi kikubwa ambacho ameweza kushinda Babalevo. Ndipo ambapo Babalevo anadai kwamba yeye wakati anacheza huo mchezo kuna mbinu ambazo alizitumia, huku akidai kwamba kwenye mchezo hii ili uweze kujisajili ili na uweze kucheza basi ni usajili wake ni kama 500,000 kwa kila mchezo mmoja unaocheza. Lakini kwa upande wake anadai kwamba aliweza kutumia mbinu nyingi kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa kucheza michezo hiyo na amezoea. Unaweza kusema kwamba ni kaka wa watu au legend wa watu ambao wanabeti. Hivyo ameeleza kwamba yeye ilimchukua muda hadi akaweza kupata kitita hicho chote cha shilingi milioni 200 ambazo ameweza kujinyakulia na kuweza kushare na mashabiki zake kuonesha furaha yake jinsi gani amefurahia baada ya kujinyakulia kitita hicho cha milioni 200.